Katika sekta ya elimu, niwapongeze sana ndugu zangu walimu kwa kazi nzuri walioifanya katika mitihani yao ya darasa la saba, lakini vile vile kwenye mitihani ya form 4. Mitihani ya darasa la saba wamefanya vizuri sana na kufanya halmashauri yetu iendelee kung'ara katika mkoa huu wa Njombe. Kwa hiyo tunawapongeza sana walimu, lakini tunawapongeza wananchi na tunawapongeza waratibu wote waliohusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha tunafanikisha swala hili la elimu, hususan waheshimiwa madiwani pia na wenyeviti wa mitaa na vijiji. Lakini wapongeze sana watu wa ulinzi na usalama, kwa sababu katika vikao hivi ndio kwa pamoja tunaweza tukasukuma gurudumu letu na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nitegemee sana kwamba kwenye baraza litakalofuata hawa wawakilishi hivi viungo vingine vyote vitakuwepo kwenye mkutano huu. Mkurugenzi, nadhani ni muhimu mwambie hivyo na waone kwamba ni wajibu wao kushiriki katika. Pia kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Lukuvi kwa kupitia kwenye mji wetu wa Makambako na mkoa wetu wa Njombe pia, kwa sababu kimsingi ametatua changamoto zilizokuwa zinatukabili kwenye mji wa Makambako. Tulikuwa na changamoto ya eneo la Magongo. Waheshimiwa diwani, nipongeze sana hatua iliyochukua na Rais, lakini wapongeze sana ninyi waheshimiwa madiwani, kwa sababu yale maamuzi mliokuwa mmeamua ndani ya baraza lenu hili yalikuwa ni maamuzi makini. Ndiyo Mheshimiwa Waziri ameamua hivyo hivyo kwa utashi kwenye mji wetu wa Makambako. Kwa hiyo changamoto tulizokuwa tunakabili kwenye mji wa Makambako kuhusu sekta ya ardhi zimepungua kwa kiasi chake. Na waheshimiwa madiwani, kwa wazo lile la ufunguaji wa gulio eneo la Majengo, nashukuru kwamba kwa mara ya kwanza wiki iliyopita tumefanikiwa, tarehe 2 tumefanikiwa kuanza gulio eneo lile, na wananchi wa Makambako wamewashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kuona umuhimu huo, kwa sababu hatukuwa na mahali pa kupata viburudisho, tulikuwa hatuna mahali pa kuweza kupumzika weekend, lakini tulikuwa ni chanzo pia cha mapato kwa halmashauri. Kwa hiyo napenda kupitia baraza hili kuwatangazia rasmi kwamba lile eneo sasa hivi limeanza kufanya kazi na hakuna changamoto yoyote pale. Karibishe kabisa kwamba tutakuwa na hilo gulio kadri itakapopangwa, na tunategemea kila wiki tuwe tunafanya walau mara moja, lakini wananchi wakiwa wanapendeza, hata wakisema tu tunafanya kila siku tutafanya. Vitambulisho vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais vimeendelea kugawanywa kupitia watendaji wetu. Basi tuwahamasishe wale wenye sifa ya kupata hivyo vitambulisho wavipate vitambulisho ili wapate manufaa pia ya vitambulisho hivyo kupitia watendaji wetu wa mitaa na vijiji pia.